Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Siku nyingine poa kabisa, tunakutana hapa kupitia SamMisago TV tuweze kupiga story mbili tatu na niweze pia kukufahamisha yale mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuwahusu mastaa ambao wewe unawafuatilia kila siku kutaka kufahamu nini hasa ambacho kinaendelea kwenye maisha yao. Leo ni siku nzuri sana, tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2022. Tunazihesabu 2 2 2 kutoka mwanzo mpaka mwisho wa tarehe ya leo. Kama ulikuwa ukifahamu hivyo, niachie emoji ya moto hapo kwenye uwanja wa comment kama leo ilikuwa ni 2 2 2 na ulikuwa ukifahamu hilo. Ninayo story kumuhusu CEO wa Konde Music Worldwide Harmonize, ambaye siku za hivi karibuni kumetrend video ambayo inamuonyesha mchungaji Dr. GeorDavie wa kanisa moja huko Arusha akiwa anaplay nyimbo yake kanisani. Na hii ni moja kati ya story ambazo zilikuwa kubwa sana kwa sababu hii video ili trend sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Harmonize ni kama alikutana nayo hiyo video na ameamua kuichukua kwa ukubwa kwa sababu ameposti video dakika 2 kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonyesha mchungaji huyo na maneno ambayo alikuwa akiongea kanisani. Na Harmonize ameonyesha matamanio ya siku moja na yeye pia kufika kanisani kwa mchungaji huyo hapa kutokana na hiki kikubwa ambacho amekionyesha kupitia wimbo wake wa Mwaka Wangu. Sasa Harmonize amechukua hiyo video, ameweka na logo kabisa ya Konde Gang pale juu na ameisindikiza na caption Amen, Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, insha Allah siku moja ningefarijika sana kutembelea nyumba hii ya Mungu. Call me Bakhresa. So hiki ndicho ambacho amekiandika Harmonize kama reaction yake mara baada ya nabii huyu hapa kuweza kutumia kipande chake cha wimbo wa Mwaka Wangu kwenye mahubiri na kuizungumzia vizuri na kusema kwamba pia maadui zake watashindwa na vitu vingine vingi sana. So Harmonize ameamua kushare hii video kwa ukubwa, na nilikusogezea pia hapa hicho kipande ambacho nabii alikuwa anazungumza kuhusiana na huo wimbo Harmonize Mwaka Wangu na namna ambavyo ilikuwa kanisani. So kama ulipitwa pia na kipande hicho hapo, ni hiki hapa kupitia SamMisago TV, na hakikisha umeniandikia comment yako hapa. Lakini haya ndiyo matamanio makubwa ya Harmonize kuweza siku moja kufika kwenye nyumba hii hapa ya ibada. Sasa shukrani za dhati ziende kwa DSTV, wanakuambia panda tukupandishe, lakini Wasafi Bet wanakuambia mkwanja kwenye kila bet, na Samsung pia kwa kusimamia huu mchongo. Maoni yako ni muhimu sana kwenye hili, niandikie hapo kwenye uwanja wa comment sasa hivi, na usiache kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kila taarifa mpya ambayo tutakuwa tunaiweka hapa basi iwe na kufikia wewe popote pale ambapo unakuwa. Endelea kutufuatilia.
Ule wimbo ni mzuri. Mimi ningependa Tanzania wajue kwamba nabii mkuu amependa wimbo wa Harmonize. Ule wimbo upo? Piga.
Marafiki wasona faida na waweka pembeni, wanakufuata wakati wa shida ili wapate afueni. Niwaonyeshe walonidharau kwamba Mungu anaweza, nami nipande dau niwasalimu Kiingereza. When God say yes.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.